Wananchi hao wanadai kuwa licha ya kuwepo kwa maji ya visima ambayo wanashindwa kuyatumia kutokana na maji hayo kuwa na magadi, wanalazimika kuamka mapema kuchota maji katika mto Nkana kabla hayajatibuliwa na mifugo.
Kwetu huku sisi wakina mama tunatoka saa 11 kuja kuchota maji mpaka saa 12, ikifika saa 1 ni mwisho. Saa 3, saa 4 ni muda wa kufua na maji na ng'ombe kutumia. Kwa hiyo naona sio vizuri, maji yenyewe hayo tunakunywa, tunafulia mara ng'ombe. Kwa hiyo kitu akina mama sio salama. Kwa maana ikishapita huo muda saa 1, saa 4 unakuta tayari shafua, maji si salama kwa kutumia kama sisi binadamu. Ya visima yapo ya kupikia, kuoshea vyombo, lakini hawezi kufikia kama haya. Hauwezi kunywa na magadi. Unakuta kila muda tunaumwa matumbo na kwa mara nyingi hasa watoto wetu kuwalisha nini.
Tunakanyaga umomo kwenye mto Nkana, tunachota hayo hayo tunakunywa hayo, maana maji hayo sio salama. Wengine ndoa zetu zinayumba kwa sababu ya maji, wanasema huwezi ukachota maji usiku kwa ajili ya kusema eti wengine tunajilawi tunawala wapi mtoni. Sasa ninachotaka kuomba ni usalama tu wa maji, mtupatie maji yaliyo salama.
Kama mnavyoangalia kule kuna shughuli inaendelea za kufua, kuna ng'ombe wanakunywa, watu wanaoga, lakini maji hayo hayo ndo tunatumia kwa ajili ya kunywa. Lakini pia maji haya haya yamesababisha ndoa nyingi kuvunjika. Umeona, unakuta mama au mwanamke wako wa ndani ikifika saa 10 tap, mpaka wengine ameweka alarm ile saa 10 kamili wanaanza kuamka asubuhi, wanachukua ndoo waje wawai walau awe mtu wa kwanza kabla wenzake hawajakanyaga. Kwa hiyo hii imekuwa ni adha kubwa. Nilikuwa naomba serikali pamoja inafanya mambo mengi sana. Niombe swala la maji kwa kweli imekuwa ni changamoto kubwa, sio salama kwa kweli.
Kwa mujibu wa meneja RUWASA wilaya Momba Beatus Katabazi, amesema kuwa katika kijiji cha Msangano tayari kuna mradi wa maji wa solar pump wenye vituo viwili vya kuchota maji. Hivyo changamoto kubwa ya baadhi ya wananchi ni kutotaka kuchangia gharama za uendeshaji, ambapo ndoo moja yenye lita 20 hulipiwa shilingi 20 pekee, na utaratibu wa kusambaza vituo vya kuchotea maji kijiji kizima unaendelea. Joyce Lyanda, AzamNews, Songwe.